Wanga viwanja vya Mwaipaya. So tumekuja hapa kwa ajili ya kuintroduce na kuja kuwapa taarifa wakazi wa Dodoma, wa jiji la Dodoma na maeneo yote ya Dodoma ambao wanasikiliza Nyemo FM dau hapa 97.7 ili wafahamu kwamba siku ya Jumapili tutakuwa na uzinduzi wa filamu yetu ambayo jina nimehitaja au Chanzo ni Wewe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sisi kama kikundi kuanzia mida ya saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Kuanzia saa ngapi? Hebu wagusie, wape hamasa kidogo maudhui ya filamu hiyo.
Maudhui ya filamu hii kwamba
Kidogo tu kiufupi ili wape hamasa zaidi.
ni kwamba ndani yake imegusa mapenzi ambayo ni ya mama mtu mzima penda vibenteni. Umeona, na kile kibenteni kinakuja kumsababishia changamoto yani ya maisha mpaka kufikia hatua ya kujiua yeye. Umeona? Kwa hiyo yule mama anajiua, kwenye filamu yetu anajiua kutokana na yule kijana aliyekutana naye, kwa sababu alivyokuwa anamfikiria mwanzo wakati anamtafuta na alivyokuja kumkuta wakati anaishi naye ndani ni vitu viwili tofauti. Lakini pia ilifikia kifo pia kwa huyo kibenteni mwenyewe baada ya kuona kwamba kama kakosea kwa yule mama na kugundua makosa. Kwa hiyo siku ile ya msiba pale, wakati watu wako kwenye msiba wa yule mama, yule kibenteni naye alijiua yani pale pale mbele ya nini ya umati ule wa msiba pale.
Kwa filamu imegusia changamoto ambazo zipo katika jamii na mapenzi kiujumla. Na mwenzangu, elezea maudhui kifupi zaidi ya filamu hiyo ili mimi ambaye nakusikiliza Jumapili saa 2 niwe maeneo husika.
Sawa sawa. Filamu yetu kwa kweli hiyo Chanzo ni Wewe ni historia nzuri, pia ina maadili kama alivyosema mwenzangu hapo. Ile filamu mimi kama mimi kweli ile story niliipenda, na pia vitu ambavyo viko mule ni vizuri, na ilipotokea kama alivyosimulia yule mama kumpenda yule kijana, kijana akawa mlevi sana, yani mambo ya ujana akawa bado yanamsumbua, akatokea yani kupata mambo mengi mpaka kuanza kuchepuka na watu, lakini ile aibu hakuitaka yule mama.
Ndio.
Baada ya hapo akaona sasa mambo kwake yashakuwa mazito, watu wa vikoba wanamsumbua, watu wa asa wanamsumbua, yani akaona sasa hata ada ya watoto imekuwa kazi, akakata tamaa ya maisha.
Kakata tamaa.
Ndio.
Akafikia kipindi cha kunywa sumu akafa.
Ni filamu ya.